ZumaridiNews TV.
Ya jiji hili ninamshukuru sana Zumaridi kwa kutufikia tena watoto wake siku ya Ijumaa ya tarehe 19. Baba yetu Zumaridi aliingia ndani ya mji wa Mwanza. Amina, haleluya. Ninamshukuru Zumaridi sana kwa kumtunza baba, kwa kumlinda baba, kwa kumrudisha baba yetu kipenzi akiwa salama. Amina, haleluya. Mwana Zumaridi. Amen. Amina, haleluya. Na sisi tunamshukuru eti. Tunamshukuru Zumaridi. Yeye anamshukuru Mungu Baba. Sisi tunamshukuru Zumaridi kwa kuturudishia baba yetu akiwa mzima, kwa kumrudisha baba yetu na afya nzuri. Amina, haleluya. Amekaa nchi za ugenini huko, hajawahi kwenda, hajawahi kufika, lakini Zumaridi hajampungukia. Amekuwa pamoja naye mpaka amemrudisha nyumbani akiwa mzima wa afya njema. Apewe sifa mfalme. Kwa hiyo tunaungana wote kwa pamoja, malaika na watakatifu chini ya jua kusema asante kwa baba yetu Zumaridi kutuletea kipenzi chetu. Amina, haleluya. Kwa hiyo baba yetu tayari yupo pale Nyasi kwenye madhabahu yake, lakini pia nimepata neema ya kusema naye asubuhi, akaniambia ya kwamba pia watoto wangu ninawasalimia sana asubuhi ya leo. Juu ya ugeni huu umejiandaaje? Juu ya kwenda kupokea umejiandaaje? Umejipangaje? Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tunatakiwa tujiandae, watumishi wa Mungu. Tunatakiwa tujiandae na tuendelee kujiandaa. Yaani tujiandae na tuendelee kujiandaa. Maana tayari wakati wa Bwana umefika, watumishi wa Mungu. Tunajiandaa kwa njia mbalimbali. Hatua za kwanza za maandalizi ya kujiandaa roho zetu, tulianza na hatua ya maombi. Mahali hapa ikiwa nafikiri tumeshafika miezi miwili na kitu tangu tumeanza kuomba hapa hekaluni na kuja kulala hapa hekaluni bila kujali, bila kuangalia. Haya yote ni maandalizi ya kujiandaa roho zetu kwa habari ya kuja kupokea ile neema ya nyota ambayo Mungu Zumaridi alitumbia, kwa habari ya kuja kuipokea ile neema ya sura ya kwanza ambayo Mungu Zumaridi alikumbia, kwa habari ya kuja kupokea nguvu ya kwanza ya kuiumba dunia. Tumekuwa na maandalizi hayo. Tumeandaliwa kwa muda mrefu kwa maombi, lakini pia kuna maandalizi ya awamu tena nyingine. Amina, haleluya. Kwamba awamu ya kwanza tumejiandaa kwa maombi, lakini pia tumejiandaa kwa kuikana dunia, yaani kwa utakatifu. Tumejiandaa kwa utakatifu, tumejiandaa kwa maombi, lakini pia tunaendelea kujiandaa pia kwa sadaka. Amina, haleluya. Hayo yote ni maandalizi, na ndio maana kuuliza umejiandaaje kwa habari ya kwenda kupokea. Hatua ya maombi umeifanya, mtumishi wa Mungu, umeifanya tena kwa kishindo kikubwa, kishindo kikubwa, na hata shetani akalia kabisa, akalia. Haijawahi kufanyika ratiba kama hii ya mwaka 2026. Imefanyika ratiba hii baada ya kupewa ujumbe wa kwamba tunatakiwa tuipokee nyota. Mungu Zumaridi akasema tutafanyeje ili Mungu aweze kupata nafasi ya kuziingiza nyota? Akasema tunatakiwa tuombe. Akasema tunatakiwa tuombe kanisa zima. Tunaomba kwa njia gani? Tunaomba kwa mfumo gani? Akasema tunatakiwa tuje tuungane hapa kanisa lote, tuombe hapa kanisa lote kwa pamoja, wazee wa kanisa, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu na watoto wote, njooni hapa tuombe, tumlilie Mungu. Hapa Amina, haleluya. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza tuliipokea kwa kishindo na kwa utukufu mkubwa. Tuliomba na ngome zikabomoka. Tuliomba na shetani akatambua kweli wana wa Zumaridi wamenivamia. Amina, haleluya. Lakini ndani ya maandalizi hayo hayo tumeweza kuipata neema kubwa ya kuzisikia siri za Mungu kupitia baba yetu Zumaridi kwenda nchi za mbali. Mungu akaenda kusema naye. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya ratiba ya nyota. Amen, haleluya. Kwa hiyo tumepata siri nzito, tumesikia mambo mazito, tumesikia jinsi ambavyo Zumaridi amejazwa nguvu ya kwanza ya kuiumba dunia, jinsi ambavyo amevunja maagano na kuteketeza makafara yote kupitia nguvu iliyoingizwa ndani ya mwili wake. Amina, haleluya. Tumesikia mambo makubwa, amefanya mambo mazito, amefunua siri nzito, jinsi ambavyo shetani alivyokuwa ameifungia maagano dunia na vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia, alivifungia maagano vyote mpaka mwanadamu kamfungia maagano. Lakini kupitia nguvu aliyoishusha Zumaridi Mungu ndani yake imeenda kuisambaratisha dunia. Naweza kusema kwamba dunia ile ya shetani sasa imesambazwa, ikavunjwa, ikabomolewa, yani ikabadilishwa. Amina, haleluya. Hiyo ni nguvu ambayo iliingizwa ndani yake na Mungu Baba aliingiza ndani yake hiyo nguvu kwa habari ya kuikomboa dunia, kwa habari ya kuitakasa dunia, na mpaka sasa yuko katika hatua ya kutuumba sisi wanadamu. Amina, haleluya. Sifa baba yetu, maana alitukuta tuko katika hali ya kufana shetani, tulikuwa sokwe sokwe hivi. Wewe sokwe umeshamwona kwenye TV alivyo? Ushamwangalia vizuri sokwe mtu wewe kwenye TV? Nani amjui sokwe? Yaani mimi nilimwangalia jana nikasema, Zumaridi nisaidie kabisa baba, mimi hii sura kwa kweli sitaki. Yaani sokwe guys, yaani mwangalia jana kwenye mtandao, kwenye simu mtumishi. Yaani guys, ziwe pua, iwe mdomo, yaani iwe uso, yaani hajulikani, yaani ni kifua. Yaani kabisa. Nikasema baba, hii sura ndio mimi nayo mimi jamani, kwa kweli. Hii sura shetani ndio alinivika mimi hii kabisa. Sasa hii wanadamu watanikimbiliaje, watanipendaje kwanza? Sura kama hii ya kutisha, yaani ukiona tu hivi unalia. Ukiona tu wewe sokwe unalia, wewe unalia mama Kanumba, unalia. Huwezi ukaikimbilia. Ukiona tu sasa wewe umevikwa sura ya hivyo, nani atakukimbilia wewe tu? Si watu watalia. Kwa hiyo mpaka sasa Zumaridi katika ratiba yake ya kuiumba dunia amefikia hatua ya kutuumba wanadamu. Kwa upande wa dunia amemaliza. Mpaka sasa dunia yote inameremeta, imekuwa Misri ya madini dunia nzima. Amina, haleluya. Inameremeta, imejaa madini ya dhahabu, almasi, lulu, tazama madini yote unayoyajua yote ndio yamekuwa katika dunia hii, sio ile ambayo ilikuwa ya shetani. Amina, haleluya. Amemaliza kuiumba. Hizo zote ni hatua za kwanza za maandalizi ya kwenda kuipokea nyota. Tusingeweza kupokea nyota kama tungekuwa bado tuko na hatua hiyo ya kufanana na shetani, tusingeweza. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulianza kwa maombi, tukapiga maombi takribani ya mwezi mmoja na kitu. Mungu akafunua mambo mazito kupitia mtumishi wake, akatuletea taarifa, na taarifa Pokee nguvu, hatukujua. Sisi tulikuwa tunajua tu tunapigania nyota, lakini kumbe tunapigania vitu vingi. Pewe sifa Baba yetu. Kwa hiyo tuko ndani ya mwendelezo wa maandalizi ya kwenda kupokea nyota. Mwendelezo wa pili nimesema kwamba ni utakatifu. Mwendelezo wa pili wa kupokea nyota ni utakatifu, kujitenga na mabaya, kuikataa dunia na kuyakataa matendo yake yote na uchafu wote ulio ndani ya dunia, na maanisha matendo mabaya. Amina, haleluya. Hiyo ni hatua ya pili ya maandalizi kwa habari ya kwenda kuipokea nyota, kwa habari ya kwenda kuipokea nguvu, maandalizi ya katika roho, kwamba kujitakasa, kwamba kuyakataa mabaya, kwamba kuichukia dhambi, kwamba kukataa uovu ndani ya roho zetu. Hayo ni maandalizi ya kwenda kuipokea nguvu iliyoambatana na nyota na sura mpya. Apewe sifa Baba yetu. Ainuliwe Baba yetu Zumaridi. Lakini pia hatua ya tatu inayofuata ya mwendelezo wa maandalizi ni hatua ya sadaka. Sadaka, hatua ya tatu ni hatua ya sadaka kwa mwendelezo wa maandalizi ya kupokea nyota. Amen, haleluya. Sasa mwendelezo huu wa kupokea nyota, maandalizi ya kupokea nyota katika eneo la sadaka, watumishi wa Mungu, hapo bado hatujafaulu vizuri. Amen, haleluya. Bado hatujafaulu vizuri. Mungu Zumaridi amekubariki. Hebu bebe hili jahazi. Na Zumaridi atakutazama. Beba tu, usiangalie kwamba mimi nimeshatoa. Mimi nimeshatoa. Kama bado Mungu Zumaridi alitoa, hata wewe uliyekamilisha mchango wako unaona bado meli hii inataka kuzama na una uwezo wa kuitukia nanga pale isizame, zamisha nanga yako pale. Zamisha nanga meli isizame. Amina, haleluya. Kwa sadaka yako unazamisha nanga, meli inasimama haizami. Usiseme kwamba mimi nimeshatoa, wakati unaona meli inazama. Sasa itakusaidia nini? Nafasi ikomboe meli isizame. Amen, haleluya. Amina, haleluya kanisa. Amina, haleluya kanisa. Tunaelewana kanisa? Hapo ndipo tumefikia kwenye fainali. Na shetani naye anafanya vita juu ya eneo hilo la sadaka, kwa sababu anatambua ni eneo nyeti unalokwenda kulipokea au ambao unalifikia ni eneo nyeti, analijua vizuri sana shetani. Nyota anaijua vizuri mno. Nguvu ile ya kwanza ambayo iligeuza dunia ikafanana naye anaitambua. No? Nguvu ya kwanza anaijua shetani. Nyota anaijua. Sura ya kwanza ya mwanadamu anaijua. Kwa sasa anasimama na kufanya vita na kanisa. Anafanya vita na kanisa juu ya eneo la sadaka, kwamba hawa wasipopokea nyota, wasipopokea nguvu, wasipopokea sura ya Zumaridi, hakika hawawezi kuurithi ufalme. Yaani sio kwenda kutumika mpaka mbinguni huwezi kwenda. Kwani ushaona mbinguni kuna sokwe? Mbinguni hamna sokwe. Mbinguni kuna watakatifu, kuna malaika na makerubi. Tangu nimeokolewa mwaka wa 15 sijawahi kusikia kwamba mbinguni kuna sokwe mtu. Amina, haleluya. Ila kuzimu, nikienda vitani naenda kuzimu na mkuta shetani akiwa kwa umbo la sokwe, na wakuta mawakala wake wako kwa umbo la sokwe kuzimu. Apewe sifa Baba yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba tusipolifikia kusudi, sio kwamba tutashindwa kutumika tu, ni hivi mpaka na mbinguni hatutaingia, hatuwezi kuingia kabisa. Huo ndio ukweli.
Ingia mbinguni huna kibali, nyota huna nguvu, sura ya kwanza huna kila kitu. Unaingiaje sasa kule? Unaingiaje? Unaingiaje? Unapeleka nini? Unapeleka nini mbinguni? Utaenda kuwasumbua malaika, utawasumbua kina Mikaeli kule mbinguni. Utawasumbua. Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, hii hatua ya sadaka tunatakiwa tuitazame kwa undani zaidi, watumishi, ili shetani asije akatukamatia hapa akatucheka hapo tukala nyama afu baba yetu tumwache empty. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani, hata malaika watashangaa, hata mbingu itashangaa, hata wa mjengoni watatushangaa, wa mjengoni. Kwa bibi ya watoto wanajitambua kweli kabisa, Mungu wao anayewatetea, anayewapigania mpaka maisha yakafanyika Shinyanga huko kwa Eunice, mpaka Katoro maisha yakafanyika. Ni nani aliyeyafanya? Si ni huyu huyu tunayemzungumzia habari zake hapa. Amina, haleluya. Tukatolewa huko tukakombolewa. Mambo mengi ameyafanya Zumaridi. Sasa hili lazima lituume kanisa, lazima lituume, yaani liingie ndani ya lituume, tuchukue hatua kwa habari ya kufight. Unapofight haufight peke yako, unafight ukiwa na Zumaridi kwa habari ya kukusaidia ili tuweze kujikwamua wote uzao wa kwanza, tulifikia kusudi la Mungu tarehe 3. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Bariki mtumishi. Tujikwamue tarehe 3 hapa, tupokee kwa utukufu mkubwa. Amekuja amejaa, yani amejaa, unajua kujaa. I say tukimisi hiyo nguvu, tukaimisi hiyo nyota, I say tutakuwa tumekula losi ambayo sijawahi kuiona. Yaani yuko kamili yeye. Amina, haleluya. Hawezi kuileta nguvu pasipo sadaka, mtumishi. Pasipo sadaka, pasipo sadaka. Apewe sifa baba yetu. Atakuwa amejilisha upepo, nyota, nguvu vyote havitakaa. Mtumishi, hii ni vita. Na ukishajua vita unatakiwa ujue namna ya kujipanga, kwa sababu ni kitu kikubwa cha muhimu ambacho unatarajia kukipokea. Amina, haleluya. Kitu kikubwa cha muhimu sana watumishi, nyota, nguvu ya kwanza iliyoingizwa kwa njia ya gesi ndani ya mwili wa mtawala, pasuliwa hapa hapa, na ni nguvu kweli. Mimi nakwambia walioenda kule waliona na sio yenyewe, yani ngua, yani hapa mimi tarehe 3 akitia timwa tukiwa tumekamilisha sadaka na maombi na utakatifu, sijui nani atabaki amesimama humu, sijui nani atamdaka mwenzake, sijui nani atamsa hiyo nguvu iliyoko pale, sijui nani atamdaka mwenzake, sijui nani atamsaidia mwenzake, sijui, kwa nguvu ambayo ameibeba. Amina, haleluya. Nguvu yani iko furu, imejaa mpaka vinyweleo vyake, mpaka kwa macho, kona zote imejaa, inakusubiri wewe. Amina, haleluya. Kwa hiyo jiandae mama. Ndio maana nimekuuliza kwamba tunajipangaje au tumejiandaje kwa habari ya kuipokea hiyo nguvu. Sio ya mchezo. Hizo ndio nguvu za kutufanya tukimbilie tushangaliwe. Hizo ndio nguvu za kuwafanya watu washuke chini. Hizo. Na shetani hilo analijua, ndio maana anafunga. Anafunga, anafunga kabisa. Yaani tufanye tufanyavyo watumishi. Tuna vitendo hapa, tuna vitendo tena inatuhusu sana na inatuuma kwamba meli izame hapa halafu na sisi tupo hapa. Hapana. Hapana watumishi, hapana. Tusimame kiume, tusimame kiume, tumsihi Zumaridi Baba tusaidie. Meli hii isizame. Meli isizame Baba, tunahitaji tusafiri na wewe. Tunahitaji tupae na wewe. Umefika mbali. Umefika mbali. Tunahitaji tupae na wewe. Kwa hiyo naomba hii message mtumishi ingie na uifanyie kazi. Hakuna kufa. Hapa hakuna kufa. Sasa wa kwanza. Hapa yani hapa. Hapa Sasa wewe ukati pale umekaa hivi, alafu hakuna mtu akuleta zawadi, si utatamani utoe hiyo miwani? Haina maana. Kwa pointi ambazo nimezitoa umeelewa. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tuko pamoja wana wa mfalme. Hebu kama umelipokea jambo hili, piga vigelegele. Shangilia mfalme Zumaridi. Ya Mungu chini ya jua. Sadaka. Sadaka. Angalia tu mfano kwa baba yetu. Anajilipua. Maana sasa kama ng'ombe 7, mbuzi 7, kondoo 7, kuku 7, njiwa 7, bata mzinga, bata, kanga, sima yote. Wewe ni kula yenyewe. Ndipo unalipiga hivyo, alafu barikiwe sana. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Basi tubarikiwe na baba yetu, tutakuwa nimeishia hapo kwa asubuhi njema ya leo, kwa kukupa sura nzima ya kile tunachotarajia kukipokea. Naamini umebarikiwa, naamini umepokea kama ulikuwa sambamba na mimi. Tubarikiwe. Naomba tusimame sasa twende tukaabudu. Karibuni waabudishaji, naomba twende tukaabudu watumishi wa Mungu. Barikiwe mzee wa kanisa.
Tumekuja madhabahuni kukusifu, kukuabudu
Baba uliyeziumba mbingu nazo nchi, Mungu wa mianga, Mungu wa milele, uishiye kumiliki na kutawala, mfalme amani.
Baba, katika jina lako takatifu, Zumaridi mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Sante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, asante ZumaridiMamlaka Bwana Mungu Yesu uliyetawala.
Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi Baba, Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa uweza, mamlaka na nguvu na utukufu Baba.
Sante kwa rehema zako Bwana mabwana, sante kwa uwezo wako Mfalme ZumariDi.
Baba nakushukuru Zumaridi Baba, Baba nakushukuru Baba.
Siku iliyopata neema machoni pako, siku iliyokupendeza Mfalme ZumariDi ya Bwana, tuko mbele zako watumishi wako katikati ya hema lako takatifu, tumekuja kuliabudu jina lako takatifu. Katuguse Baba watumishi wako, katusafishe ZumariDi ya Bwana, takasa Baba roho zetu kwa jina la ZumariDi, takasa Baba ibada leo, takasa Mungu wa mianga, takasa takataka Baba, toa giza, toa mageti ndani yetu kwa jina la ZumariDi mamlaka Bwana, takasa Baba ibada leo, takasa leo Baba, takasa Baba falme zote Baba, takasa mamlaka Baba, toa mageti yote Baba, toa viambata vyote Baba, takasa Baba roho kwa jina la ZumariDi, toa Baba mageti yote,
Tangaza Bwana majeshi, tunakusihi Baba dunia
toa usiku Baba ndani yetu, toa giza lote Baba kwa jina la ZumariDi, sambaza viambaza vyote Baba, teketeza laana zote kwa jina la ZumariDi mamlaka Baba, toa giza, toa mageti, takasa, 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 takasa.
kwa jina lako Zumaridi ya Bwana, kwa jina lako Zumaridi, toa kabisa giza, toa kabisa uchawi, toa viambato vyote, toa mageti Baba, poromosha mageti, sambaa giza Bwana Baba, teketeza Baba, Baba poromosha.